Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tumepata nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza na miongoni mwa nyota ambao wenye historia kubwa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Obrey Chirwa. Tupo naye hapa, amejiunga rasmi na timu ya Wazee wa Makarasha Ken Gold, na leo ametangazwa rasmi hapa ndani ya tamasha hili. Lakini kukumbusha kama PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet, na sasa ukajiunga kupitia www.pmbet.co.tz. Obrey Chirwa, kwema?
Kwema, vipi?
Nakuona hali ya hewa ya Mbeya tayari ushaanza kuizoea.
Tunashukuru, tunaizoea mdogo mdogo.
Unazungumziaje kwanza kwa leo tu hapa namna ambavyo mapokezi yalivyo?
Kwa leo mimi naweza kusema tunashukuru Mungu wakatupokea vizuri. Kishabakia ni kupambana tu, hakuna kingine kishabakia.
Pambana.
Kishabakia.
Matamanio yao ni kuendelea kusalia ndani ya ligi kuu msimu ujao.
Maana hiyo hakuna mtu atapenda hapa ashuke. Kila mtu anatamani abaki ligi kuu.
Tunafahamu pengine labda kwako kama mchezaji ambaye una ujuzi zaidi ndani ya ligi kuu soka Tanzania Bara, kujiunga na timu kama Ken Gold, una lipi la kuzungumza?
Mimi kikubwa kitu naweza kuzungumza kujiunga na Ken Gold, kikubwa sana ni kupambana timu ya watu ibaki Premier. Kikubwa sana because kama ushasaini Ken Gold ushaajiriwa wote, ushakuwa mchezaji wa Ken Gold. So kikubwa ni kupambana timu ya watu ibaki Premier.
Wachezaji wenzio ambao wametangazwa nao kwako imekujengea nini haswa, baadhi ya nyota ambao ulishawahi kucheza nao hapo awali?
Mimi kwa mpira wa Tanzania sio mgeni, so mimi naona kukutana na mtu kacheza naye kawaida. Mimi sio mgeni kwenye ligi ya Tanzania. Nimeshacheza mpira wa Tanzania almost miaka 10 sasa hivi, miaka 10. So niko na mtu kacheza naye maybe si mimi sio mgeni kwangu, mimi naona kawaida.
Watu wengi wanatamani kumuona Chirwa akienda kutupia yule Chirwa ambaye tulikuwa tunamuona Young Africa mwanzo akiimbwa. Tutegemee tena kuyaona hayo ndani ya Ken Gold?
Hichi kubwa ni kuomba Mungu kurudi vile nilifanya Yanga Africa, yale ya Yanga yashapita. Kila kitu china muda sana kwenye maisha, kama ukafeli mwanzo huwezi kunyanyuka tena. Sasa na mimi ndipo hapa sijafeli, bado napambana naendelea na timu Ken Gold.
Hivi ni kitu gani ambacho huwa unakikumbuka sana ambacho aliwahi kufanyia mashabiki wa soka wa ligi ya Tanzania na unatamani kijirudie tena?
Mimi sio mashabiki wa soka tu. Tanzania watu wananipenda sana na mimi nawapenda, sio kusema mpira tu wananipenda sana, so kusema natamani wote Tanzania wote wananipenda, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam, mashabiki wa timu zote na mashabiki wa Simba, marafiki wangu wa Simba, basi sasa Simba wote wananipenda. So mimi nashukuru Tanzania napendwa sana. Ndio najivunia, ndio napenda, wananipenda. Sasa na sasa hivi ndipo Tanzania hapa.
Umekushawishi pengine labda hata na wewe siku moja uwe Mtanzania mwenzao.
Mimi nishaishi Tanzania miaka sijui 9 years, 9 years, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 20, almost 9 years to 10 years hivi wakubadilisha uraia. Ni mimi wa kwanza kubadilisha uraia wa kwanza bila kipingamizi chochote. Because sina kesi mimi polisi, sina kesi yoyote. Sijawahi kutoka kwenda nchi nyingine. So nashukuru Mungu na viongozi mimi naongea mimi nao kama nakubadilisha na napigia simu like sifuri tu bado sijaamua. Tanzania nawapenda, waendelee kunipenda.
Chirwa, wanasema wachezaji wengi ambao wamejiunga na Ken Gold sasa hivi, namna ambavyo wanaona Ken Gold inatamani kufanya vizuri ili ionekane ndani ya ligi kuu msimu huu. Pengine na nyinyi wachezaji mna mipango yenu ya kuendelea kuonekana ili baadaye mje katika vilabu vingine vikubwa. Ni kweli hilo unaliwaza kwa upande wako kurudi tena katika vigogo wa hapa nyumbani?
Mimi sio tena kurudia Simba na Yanga, sio hivi ngaza siwazi.
Kwa nini?
Ni sawa sawa ukapata hela mwanzo ukasichezea, unataka tena usipate, au usipate tena. So mimi siwazi kuchezea Simba na Yanga. Mimi muda wangu ushapita wa Simba na Yanga, nishacheza kwa mafanikio makubwa kwa hela nyingi. So nashukuru, sitamani kurudia Simba na Yanga. Maybe baje, maybe niwe mshawishi wa timu, sio kucheza kama mwanzo, sio kucheza kama mwanzo.
Ukiwaangalia huioni nafasi yako pengine bado watu.
Nafasi yangu naona kucheza Simba na Yanga badi sitamani kurudia because nishapita, timu nazijua, heshima shasha heshima ya Yanga Africa na Azam timu nikacheza. So Mimi muda wangu ushapita sasa hivi lazima nicheze timu hizi hizi ndogo ndogo na kuita encourage vijana, kama ataelewa atafika mbali, kama hajaelewa ataisha kwa timu ndogo ndogo hizi hizi.
Mshambuliaji gani ambao unamkubali, unamuona katika hizo timu ambazo unasema huyu ana vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa navifanyaga?
Nani?
Nyota gani ambao unamkubali?
Nyota na mamkubali. Nyota nakubali wapo Tanzania wapo wengi sana.
Kama
Jobu, Kibwana, Mwamnyeto, Mudathir Yahya, Shua Boy, Mzize unafanya vizuri zaidi.
Bwana Shomari, Upande wa striker.
Nampongeza Mzize, Mzize anafanya vizuri, aendelee kupambana because ya muda wake huyu Mzize wa kucheza mpira wa kupata hela.